Karibu katika kipindi cha siku ya leo. Kama kawaida utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Tupo hapa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya, na katika kipindi cha leo ningependa tujifunze kuhusu maumivu ya jino. Tuiangalie maumivu ya jino, sababu zake, lakini pia na nini ambacho unaweza kufanya. Kwa karibu nami toka sasa mpaka mwisho tuweze kujifunza pamoja. Kama huja subscribe, fanya hivyo ili tuendelee kujifunza pamoja. Okay. Maumivu ya jino yanaweza kuwa ya kadri ambayo unaweza kuyavumilia, au yanaweza kuwa makali sana na yanaweza ya kuwepo wakati wote, na unaweza kuwa unahisi kama jino linaputaputa hivi. Maumivu ya jino yanasumbua sana. Kuoza kwa meno kwa sababu ya usafi duni wa meno ndio sababu kubwa. Yaani watu wanapooza meno ndio sababu kubwa sana ya tatizo hili. Lakini maumivu kwenye jino yanaweza pia kutokana na ugonjwa wa fizi. Kuna watu ambao wanakuwa na ugonjwa wa fizi, au unaweza kukuta jino limepasuka ndio linasababisha maumivu, au kama taya zimevunjika, au kama matatizo mengine yapo kwenye taya. Kwa hiyo unaweza kuwa unajikuta unapata maumivu ya jino kwa sababu hiyo. Sasa vijana ambao wanabalehe na wale watu wazima wanaweza kuwa na maumivu ambayo yanakuwa yanatokana na kuota meno yale ya mwisho. Nadhani unajua kwamba mwishoni mwa maisha pia tunaweza tukawa tunaota yale meno yetu ya mwisho na mtu anakuwa anahisi maumivu. Kwa baadhi ya watu meno yao yanakuwa na ukakasi ambayo yanakuwa tunasema meno yao yanakuwa ni sensitive na yanashindwa kuhimili vitu ambavyo ni baridi au vya moto sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anakuwa anahisi maumivu. Wanaweza pia kuhisi maumivu au kujisikia vibaya wakati wa kusugua meno kwa sababu ya kuisha kwa ganda la juu linalofurika jino ambayo tunaita enamel. Na kwa sababu hiyo jino hilo linakuwa linalika na kupasuka kwa urahisi kwa sababu ile ganda la juu ambalo ni gumu linakuwa limeharibika. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi maumivu. Ni vizuri kumuona daktari mapema sana kadri inavyowezekana kama unapata maumivu makali sana yanayokuwepo muda wote, na hasa unapokuwa unauma kitu, ukiuma kitu unahisi kinauma. Lakini pia muone daktari kama una homa, kama unapata homa afu jino linakuuma, muone daktari. Lakini pia kama mdomo wako unatoa harufu mbaya au kama uso wako umevimba sana, jino limevimba, limenauma mpaka uso umevimba, nenda kamuone daktari. Kuna uwezekano kuwa unawezekana ukawa na jipu kwenye jino na lilikuwa linasababisha uvimbe huo, na daktari atapaswa kukuona. Lakini pia unaweza kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza maumivu ya jino wakati unasubiria miadi ya mtaalamu wako wa meno au kwa ajili ya kupunguza ukakasi au sensitivity ya meno, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na sensitivity ya meno na kwa sababu hiyo wanakuwa wanahisi maumivu hata wakiuma tu kitu cha baridi kidogo. Kwanza, epuka kula au kunywa kitu chochote ambacho ni cha moto sana au cha ubaridi sana kama kinafanya maumivu yako yazidi sana. Kwa baadhi ya watu huwa inasaidia kupunguza maumivu kama watanyonya barafu au kuweka barafu kwenye jino linalouma. Yaani kama jino linauma sana, unachukua barafu unaiweka pale na utakuta kwamba jino lako linaacha kuuma. Si ndio? Unaweza ukafanya hivyo. Sukutua mdomo wako vizuri kwa maji yenye chumvi. Unaweza kufanya hivyo. Unaweza kutengeneza mchanganyiko ambao tunaita mouthwash, au unachukua kijiko kimoja cha chumvi kwenye kikombe cha maji kimoja ambacho kinakuwa na mils kama 250, unachanganya alafu unasukutua huo mchanganyiko, utasaidia. Lakini pia unaweza kutumia mafuta ya karafuu kama unaweza kuyapata, unaita clove oil. Clove oil unaiweka kwenye jino linalouma na yatasaidia. Hii ni tiba asilia na unaweza ukapata mafuta haya ya mkarafuu kwenye maduka ya dawa. Mafuta haya yanapunguza maumivu na kupooza jino linalouma. Weka matone kadhaa kwenye pamba, afu iweke hiyo pamba kwenye jino linalouma na kisha unaiuma. Unachukua hiyo pamba unaweka mafuta ya karafuu unaiweka kwenye jino unaliuma. Kuwa makini mafuta yasifikie ulimi kwa sababu huwa yanaunguza ulimi, kwa hiyo usiyaweke kwenye ulimi. Lakini pia unaweza ukameza madawa ya kupunguza maumivu, kwa mfano acetaminophen na ibuprofen ni madawa ambayo pia yanapunguza maumivu. Kwa hiyo unaweza ukachagua kufanya hivyo. Kwa watoto unaweza pia kuwapatia acetaminophen au ibuprofen, lakini kabla ya kufanya hivyo muulize mtaalamu wa dawa akupatie dawa ya maji ambayo inawafaa kwa matumizi ya watoto. Unaweza pia kutumia nyuzi za hariri, hii tunaita flossing, kusafisha meno yako, kwa sababu jino ambalo lina uchafu linakuwa linauma zaidi. Kwa hiyo unafanya flossing, unachukua nyuzi za hariri na unasugua jino lako kutoa uchafu uliokuamia pale, na maumivu yanaweza kupungua. Uchafu unapokuwa kwenye jino unaweza kuongeza maumivu, kwa hiyo safisha. Kama meno yako yana ukakasi ambao tunaita sensitive, sugua meno yako kwa kutumia mswaki taratibu, kwa kutumia dawa ya mswaki iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya tatizo hili, kwa sababu unaweza ukapewa dawa ya mswaki ambayo inapunguza hili tatizo, kwa sababu yapo madawa ya mswaki ambayo yanapunguza sensitivity ya meno. Nenda duka la dawa, waambie kwamba meno yako ni very sensitive, watakupatia dawa ambayo inapunguza. Kama hauna dawa hii, nenda duka la dawa, mtaalamu wa dawa atakupatia, atakuonyesha ambayo inafaa.
Lakini pia kuwa na mpango au utaratibu mzuri kuhusu usafi wa kinywa chako ili kuzuia meno kuoza zaidi. Kwa sababu kuna watu ambao hawana utaratibu wa kusafisha meno yao. Wanaamka asubuhi tu anakurupuka, lakini ukiweka dakika zako safi za kufanya usafi wa meno, then hautachelewa au hautawahisha kupiga mswaki wako haraka haraka. Ukifuata taratibu zifuatazo wakati wa kufanya usafi wa kinywa, itasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya fizi na kuzuia meno kuoza. Piga mswaki angalau mara mbili kwa siku na badilisha mswaki wako kila baada ya siku mbili, ya miezi miwili mpaka mitatu. Safisha katikati ya meno yako kwa kutumia nyuzi za hariri, hii flossing. Watu wengi hatufanyi flossing. Piga mswaki kabla ya kwenda kulala na unapoamka asubuhi au baada ya kupata kifungua kinywa. Lakini pia tumia dawa ya mswaki yenye magadi, hii tunaita fluoride, na dawa nyingi za mswaki zina fluoride ndani yake. Lakini pia kumbuka kutumia mswaki laini. Hakikisha unasafisha sura zote za meno, pande zote za meno, sura zote unasafisha, juu, chini, pembeni zote, hasa sehemu ya meno yanapokutana na fizi, unakuwa unatoa uchafu ambao unakaa pale. Unaweza kutumia nyuzi za hariri ili kusafisha sehemu za katikati ambazo unaona kabisa mswaki sio rahisi kufika. Funga upande wa nyuzi kwenye kama unataka kuzitumia. Kuna watu ambao hawajui kutumia hizi nyuzi za hariri. Unafunga kipande cha uzi kwenye upande mmoja wa kidole na upande mwingine kwenye kidole kingine, halafu unaingiza kwenye meno yako na unavuta kwenda juu kuondoa uchafu katika sehemu ambazo unaona kabisa hizi haziwezi kufikiwa na mswaki, si ndio? Kwa hiyo tujenge utaratibu wa kutumia nyuzi hariri. Ukitumia nyuzi hariri, tunaita flossing, itasaidia kuondoa vipande vya uchafu ambao vimekaa sehemu ambayo sio rahisi mswaki kufika. Baada ya kujifunza hayo, asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine, na natumaini umeweza kujifunza kitu katika hili. Ukitunza meno yako vizuri, hayataoza. Kwa yule mtu ambaye anapata maumivu, akiyatunza vizuri, maumivu haya yataisha na matatizo hataendelea kuongezeka. Asante sana mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.